Funga macho yako. Funga macho yako vizuri. Funga macho yako vizuri. Niombe kwa ajili ya mawasiliano. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya mawasiliano haya, wale ambao muda huu wanatufuatilia katika audio hapa, Bwana Yesu, naweka mawasiliano haya mikononi mwako, kila mmoja akasikie vizuri na kutukuze wewe. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya kule kwenye video, Baba wakusikie vizuri, kule YouTube wakusikie vizuri, hapa Arusha kila mmoja ukafungue fahamu zake na akili, ili kile ambacho Bwana amekusudia kila mmoja akakipokee katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza ambazo simama ili kuharibu akili ninaziondoa katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu uliye hai. Haleluya, amen. Mungu wetu ni mwema sana, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anaweza. Naomba sasa tutulie sasa, ni wakati wa neno, tutulie vizuri, tusikilize hapa mbele. Hiki ambacho nitaongea mahali hapa kitakusaidia na kitakuvusha. Bwana asifiwe. Kama unaandika basi utaandika ukombozi wa hatima. Katika miezi yetu hii miwili mpaka mitatu, tumekusudia kabisa kuombea hatima zetu, uweze kufika au uweze kuanza au utembee kwenye hatima. Kwa hiyo utaandika tu ukombozi wa hatima au ikomboe hatima yako. Ikomboe hatima yako. Hatima maana yake nikamwambia ni uhitimishaji au kuhitimisha. Hatima maana yake ni mwisho. Nahitimisha mateso yangu. Jinsi ambavyo nimeteseka miaka 5, miaka 6, miaka 7. Kuanzia leo hii nimeamua mimi sio tena mtu wa kuteseka. Nimekaa na magonjwa miaka 5, miwili, mitatu, nimeamua sitaki tena magonjwa kwenye mwili wangu. Umekaa na umasikini mwaka wa 5, mwaka wa 6, mwaka wa 8, kupata shilingi 10,000 kwako ni ngumu sana. Sasa unahitimisha kwamba nimeamua leo mimi masikini hapana. Kwani hao wenye hela na mimi ambaye sina tuna nini? Nimeamua nataka nihitimishe level ya umasikini huko, nitoke huko. Hiyo inaitwa nini? Hatima. Kwa hiyo umekuja mahali hapa, wewe ukuja hapa kumfuata mchungaji au kunifuata mimi. Ni Mungu akusaidie ufike hatima ya kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa tulizungumza nafikiri karibia wiki 2 au 3 zilizopita, tukaangalia mambo ambayo yanakusaidia kuhitimisha au kumaliza matatizo yako au shida. Yalikuwa mambo manne, siwezi kuyarudia tena, yapo kule YouTube. Leo tuangalie jambo la 5 ambalo lina uwezo wa kusaidia ukafika hatima yako, lakini pia lina uwezo pia wa kuzuia usifike hatima yako. Kwa hiyo hapo ni mahali pa kushughulika. Jambo hili la 5 linaitwa mavazi. Mavazi. Mavazi, mavazi. Unisikie tu vizuri hapa. Mavazi. Mavazi yanabeba utukufu, na huo utukufu huwa unaachilia nguvu. Vazi lina uwezo wa kusababisha ukafika hatima yako, lakini pia vazi hilo hilo pia lina uwezo wa kuzuia usifike kwenye hatima yako. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Eliya, unamfahamu kwenye Biblia. Eliya alikuwa ana mwenzake anaitwa Elisha. Wakati Eliya anataka kuondoka, Elisha akamuomba, naomba sehemu ya utumishi wako nipate maradufu kwako. Siku Eliya anaondoka, akamwachia vazi, akamwachia koti, kwamba siku ambayo anaondoka, ukiniona nikiondoka ndio ule upako wangu utakuwa uko juu yako. Akaachiwa koti. Ile koti akalichukua kabisa, akalipiga katika maji yale ya ilikuwa ni bahari ya ile ya Shamu, yakatawanyika, alafu akapita. Maana walivuka ile bahari. Baada ya kuvuka, Eliya akaondoka, akabaki mwenyewe. Atarudije? Ana koti la Eliya. Akapiga yale maji, yakatawanyika, akavuka. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna mama mmoja ambaye alikuwa anatoka na damu miaka zaidi ya 18, akashika pindo la vazi la Yesu akaponea pale pale. Kwa nini? Yale mavazi yalikuwa yana nguvu za Mungu. Ndio maana pia katika Agano ya Kale makuhani walikuwa wana mavazi yao kabisa. Sio leo hii mtu anavaa vyovyote hapa mbele, unakuja umevaa kama hivi masweta.
Maisha yanaendelea. Lakini zamani ilikuwa kabisa kuhani ana mavazi yake. That's why pia hata kuna baadhi ya makanisa, mfano Catholics, hata pia KKT, wao pia kabisa wana mavazi yao rasmi. Mavazi haya ni ya wachungaji, haya ni ya mapadri, rasmi kabisa wanavaa. Kipindi kile ilikuwa ukishika zile nguo tu hivi tayari nguvu zinakuingia, unapona. Ila leo ndio hivyo, mambo tena yameharibika. Yesu akaja akabadilisha kuhusu eneo hilo la mavazi. Bwana asifiwe sana. Sasa nini ambacho wewe kinakusaidia kuweza kuvuka au kufika hatima yako? Ni mavazi. Mavazi ni nini? Mavazi katika ulimwengu wa roho, au kuna mavazi ya rohoni na ya mwili. Hayo mavazi ni nini? Mavazi katika roho ni ile tabia. Narudia tena, narudia tena, mnisikilize. Nataka nifike hatima yangu, nataka nifike hatima yangu ya biashara, hatima yangu ya ndoa, ya familia. Lazima nivae vazi. Vazi gani ambalo nitakiwa nivae? Ni vazi ambalo linaitwa tabia. Kuna tabia za rohoni na tabia za mwilini. Nisikize vizuri hapa, nisikie vizuri. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mathayo, hebu soma. Okay. Ngoja nisome hapa. Mathayo 7 mstari ule wa 15. Kuna mtu hapa kabisa amevaa vazi. Anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wakiwa, sikiliza hapa, wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, kwa ndani ni mbwa mwitu wakali, mtawatambua kwa matendo yao. Kwa hiyo kumbe kuna mtu kabisa yeye ni mbwa mwitu, lakini kwa nje amevaa vazi la kondoo. Lugha ya mwilini, kuna mtu kabisa ni pretender, anajiakti kwamba yeye ni mtakatifu, kumbe nia yake kuna kitu kwako ameona, anataka achukue, anataka aibe, ni mbwa mwitu, amekuja kuharibu. Anasema hivi, huyu mtu utamtambua kwa nini? Kwa matendo. Kwa nini watu hawafiki hatima zao? Kwa sababu wamezungukwa na watu ambao ni mbwa mwitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini huo umasikini wako hauishi? Kuna mtu kabisa ambaye anavyoongea na wewe kana kwamba anakushauri ufanikiwe katika uchumi wako, lakini kumbe hakushauri. Yeye kuna ambacho kwako na anakitafuta. Anaitwa mbwa mwitu, mjihadhari nao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia wakati mwingine pia inaweza asiwe mtu, ukawa ni wewe mwenyewe tu umejivisha mavazi ambayo huna kabisa. Mtu anapretendi labda mimi nina hela nyingi, lakini kiuhalisia hela hana. Kiuhalisia kabisa huyu mtu hela hana. Kumbe anatakiwa aambie Mungu, hapa nilipo hali yangu mimi ni mbaya, hali yangu ya uchumi ni mbaya. Lakini anapokwenda madhabahuni kana kwamba yeye ni mwenye hela nyingi, kumbe anatakiwa nini? Asidanganye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Yaani ni mara elfu mara mia umdanganye mtu. Uongo ni mbaya tu, lakini ni heri udanganywe kuliko ujidanganye mwenyewe. Yaani ni heri udanganywe kuliko ujidanganye mwenyewe. Yaani usije ukadanganya maisha yako. Kama huna, sema hivi, kweli sina, lakini hapa nilipo na mpango wa kutoka hapa. Unaumwa, imani zenu zile za walokole wa zamani kwamba usijikirie ugonjwa, wakati kiuhalisia kabisa unaumwa. Sema kabisa naumwa, mguu unaniuma, tumbo linauma, Mungu nipo kwako, naomba unisaidie nipone. Unaombewa, ukishaombewa unasikilizia, je, kuna nafuu ambayo unaiona kabisa? Mwingine anaumwa, anaombewa, mtumishi anamuuliza, hey, unajisikiaje? Anajisikia vizuri. Kumbe hamna kujisikia vizuri, bado kuna sehemu kuna shida. Kavaa vazi la uponyaji wakati kumbe hajapona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue vazi ambalo umelivaa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye maisha ambavyo vinahusu mavazi vitakuzuia kabisa usipige hatua. Sasa naomba tuangalie mgawanyiko wa haya mavazi. Naomba unisomee kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3.
Wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Utasoma hadi wa 5 alafu utaruka utaenda mpaka ule wa 7. Sikiliza hapo vizuri.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nywele, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana
Ndio? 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 Kuwe utu wa moyoni usioonekana, ndio?
katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu,
Ndio? Roho ya upole. Hapo sasa hazungumzii kuvaa kwa nje, kwamba kule kujipamba haongelei ile ya nje, anaongelea utu wako wa ndani ambayo ni roho ya nini? Ya upole, ndio, ya utulivu.
iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Mstari wa ngapi upo?
Huu ni wa nne.
Endelea.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani.
Wanawake watakatifu wa zamani walikuwa wanajipamba ndani yao, sio kwamba eti nje usijipambe, pambika vizuri upendeze, lakini sema hivi kwa ndani yako sasa, vazi la ndani ya mtu ambayo ni tabia. Cha kwanza kuwe na upole, kuwe na nini? Kuwe na utulivu. Endelea.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliotumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Ndio. Na kuwatii. Ya tatu utii. Upole, utulivu, utii. Endelea.
6. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu.
Sasa ruka hapo, nenda mstari wa 7, malizie kwa sababu ya muda.
Kadhalika ninyi waume kaeni na wake.
Sasa sikiliza hapo, mavazi ya kwanza ni ya akina mama, rohoni wanatakiwa waweje. Vazi la pili ni la wanaume. Wamama wana mavazi mangapi? Manne. Wanaume, soma.
Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili
Vazi la kwanza la mwanaume ni akili. Endelea.
na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Na kumpa mke heshima. Maliza. Bwana asifiwe sana. Kusije kusizuiliwe. Kwa hiyo maombi yanazuiliwa kwa mavazi ya ndani. Sasa hapo unisikilize. Unisikilize kwa makini. Katika ulimwengu wa roho, Mungu ndiko anaachilia majibu yaje kwako. Katika huko ulimwengu wa rohoni huko, Mungu huwa anakupa majibu rohoni yaje kwako. Kama rohoni umekaa vibaya, hupati majibu. Huwa anasema hapa, kutembea kiroho ni kutembea kwa njozi, kwa ndoto, ufunuo na maono. Nisikilize watu wa huduma ya Kristo hapa Riseta, Arusha na mikoani. Kutembea kiroho ni kutembea kwa ndoto, kutembea kwa ufunuo, kutembea kwa maono. Narudia tena, kutembea katika ulimwengu wa roho. Mimi Mwalimu Steven Jacob natembea katika ulimwengu wa roho. Ujue natembea kwa ndoto, kwa ufunuo na maono. Nani ananifunulia? Nani ananiotesha? Nani ananipa maono? Ni Mungu. Wakati ananipa huko rohoni, nimekaaje? Kwa jinsi rohoni nilivyo, itamzuia Mungu asiongee na mimi. Nisikilize, jinsi ulivyo rohoni, kama mambo haya manne, mwanamke huna upole wa moyo, huna utulivu wa moyo, huna heshima, utii wa moyo huna, Mungu hawezi kuzungumza na wewe. Kama mwanaume huyu hana akili za rohoni, hana heshima ya rohoni, Mungu hasemi naye. Na hata kama imebidi Mungu aseme naye, ataongea naye kwa mafumbo mengi sana, mafumbo mengi mtu haelewi. Ndoto inakuja kabisa huelewi. Kwa nini? Rohoni kule hauna utakatifu. Namshukuru Mungu sasa hivi mimi, Mungu sasa haongei tena kwa mafumbo. Anaambia tu clear, wazi kabisa. Kwa nini? Huko rohoni nimejenga zaidi ya mwaka mmoja kwa utakatifu ili Mungu aseme nami moja kwa moja, asifundishe. Ndio maana wengine hapa hata ni usiku mnaota ndoto kweli kweli kabisa unatafsiri, lakini huwezi kuifuata. Kwa sababu gani? Huyu mtu sio mtakatifu. Kwa hiyo ukifuata kuna walakini mtu unaweza ukapotea. Kwa nini? Katika huyu mtu alivyo rohoni, vazi lake ni chafu. Nisikilize. Nisikilize vizuri kabisa. Mtu anaweza kaja hapa akwambia hivi, labda Elia, nimeota bana kazi umepata. Muangalie yeye rohoni yukoje. Kama rohoni ni mchafu, hayo maono yapime kwanza. Naelewa vizuri? Yapime kwanza, maana yawezekana ibilisi akamtumia, kwa sababu ndani ya roho yake hamna utulivu, ndani kuna fujo, ndani yake hamna upole, hakuna kumtii Mungu. Kaambiwa usiibe, yeye anaiba. Kaambiwa usizini, yeye anazini. Kaambiwa usitukane, yeye anatukana, anachafua roho ndani. Kwa hiyo Mungu hasemi naye. Akisema hapo ibilisi. Ndio maana angalia watu wengi kabisa wanakimbilia kwa manabii wa Mungu wa kweli. Kwa nini? Hawa wana uhakika, maana maisha yao ni matakatifu. Kwa hiyo akisema jambo lazima liwe. Vazi la rohoni ni nini? Safi. Hata wewe pia unaweza ukasema na Mungu, tengeneza rohoni mwako. Wapi heshima? Wapi upole rohoni? Umtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa haya ni mavazi ya rohoni. Soma Yuda. Hebu soma Yuda. Tuangalie haya mavazi jinsi yanavyochafuliwa. Yuda 1:23. Hebu soma. Kwa sababu mavazi ya rohoni kuna jinsi pia yanachafuliwa. Hebu soma. Mchungaji harakisha.
Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto.
Na wengine waokolewe kwa kuwanyakua katika moto. Kuna watu kabisa hapa mimi nimewaokoa kwa kuwanyakua. Yaani sijaangalia unaelewa, huelewi, nimekunyakua. Toka huko, njoo hapa. Kabisa wengine hapa nimewanyakua, ondoka KKT, kaa hapa kwa nguvu. Unajua huyu mtu bila kumnyakua hapa hatafanikiwa. Toka huko, njoo, kaa hapa kwa nguvu. Mtumishi, kaa hapa. Kabisa hapa nimewatoa kanisa Katoliki. Njoo, kaa hapa. Kwani najua Bwana ameniambia destiny zao ziko hapa. Kwa hiyo wafuate kawanyakue, waweke pa, alafu waharibu wenyewe. Endelea.
Wengine wahurumieni kwa hofu,
Wengine wahurumeni kwa hofu. Mnisikie vizuri.
mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Mkilichukia hata nini?
Vazi lililotiwa.
Nataka mumsikilize. Nataka msikie hapa. Mkimisi hapa mmepotea. Mkimisi hapa mwendi. Rudia hapo. Rudia.
Wengine wahurumieni kwa hofu,
Wengine mwahurumie kufika hatima. Sometimes pia ni kwa huruma. Maliza.
mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Kumbe vazi la rohoni la chafuliwa wapi? Vazi la rohoni wapi ambako linachafuka? Hebu semeni kama mko kanisani. Naomba urudie kusoma tena mstari hapo mwishoni.
Wengine
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nataka akili yako ikae hapo. Kuna watu hapa ukiangalia akili haziko. Wako tu hivi. Tulieni hapa, tulieni hapa. Ndio maana hamuelewi. Kuna watu hapa akili haziko mara hivi mara tulia, angalia mbele hapa, niangalie mimi usoni hapa, hapa mbele. Soma.
wahurumieni kwa hofu,
Wengine wahurumieni kwa hofu, ndio
mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
mkilichukia hata vazi ambalo limetiwa uchafu na nini? Nini ambacho kinachafua roho? Mwili. Matendo yako ya mwilini yanachafua roho. Ndio maana kwenye Wagalatia pale anasema ni dhahiri matendo ya mwili ndiyo haya. Hebu soma Wagalatia 5 mstari wa 19. Hebu soma. Harakisha mchungaji.
Wagalatia 5.
Wagalatia 5, hebu soma kuanzia mstari wa 19 nafikiri. 18 anzia.
Lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria.
Ndio? Ndio?
Basi matendo ya mwili ni dhahiri:
Ndio haya. Hebu soma tu, msikilizeni.
uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu,
Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya masanamu, mnabusu misalaba.
uchawi.
Mmeshaambiwa kabisa msichonge. Lakini kuna mtu kabisa amechonga, ana kamsalaba kake, ana Yesu, anabusu mwenyewe hivyo, anabusu Yesu. Sio Yesu, sanamu ile inakuchafua rohoni kabisa. Ushaambiwa omba kupitia jina la Yesu, wewe unaomba kupitia Mariamu. Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Ushaambiwa hivi, omba kupitia jina la Yesu, omba lolote kwa jina la Yesu. Wewe unaomba kwa Mariamu. Imeandikwa wapi? Hakuna andiko hata moja ambalo Kabisa imesema uombe kupitia Mariamu. Hakuna Biblia yote hii hakuna. Lakini wewe umedanganywa, omba kwa Mariamu na umekaa huko umetulia, Bwana nisaidie. Niinue. Hakuinui. Hakuinui mpaka uondoke huko uje hapa. Uje uombe kwa Yesu. Endelea.
Ibada ya sanamu, uchawi,
Ibada sanamu ndio. Uchawi, wachawi, uchawi pia unafanya mtu haupigi hatua. Ameongea hapa mama nani hapa kwamba tumemwombea hapa mtaa umefunguka. Wachawi wanazinduliwa huko, wanamwachia mtaa ukiwa na uchawi upige hatua. That's why lazima washughulikie. Endelea.
uadui, ugomvi,
Uadui, ugomvi, magomvi kwenye ndoa. Kidogo tu hivi ugomvi mkubwa mnaanza wewe kelele inachafua rohoni, ukiomba haiwi. Endelea.
wivu, hasira,
Wivu, huyo yeye amependeza, mimi sijapendeza. Shida hiyo, shida. Huyu amejenga, mimi sijajenga. Yani mtu anajisikia kisonona, kimekaa huko ndani kinamfeka feka. Mwenzake amejenga na wewe muda wako utafika, ambia Mungu na mimi nipe nyumba yangu. Ile na kuzuia upige hatua. Bwana asifiwe sana. Endelea.
hasira,
Hasira, kuna watu mna hasira hasira. Mguse uone. Kidogo tu umefyatuka na zote. Huna hata namba moja ya kuanzia. Umefyatuka na tano umeenda. Matusi. Hasira na kuzuilia huko rohoni. Maliza.
fitina,
Fitina, chonganishi huo.
faraka na uzushi.
Faraka, Na uzushi. Matendo ya nini hayo? Ya mwilini. Yanachafua wapi? Rohoni. Na ukiomba maombi yako hayakubaliwi. Kuna Wakristo kabisa wanasali, wanaomba, wanafunga, majibu hayaji. Kwa nini? Rohoni ni mchafu, ana fitina, ni mzushi, anazusha, ni mwasherati, kaolewa lakini hachoki kutembea huko, hachoki. Kaolewa lakini hachoki, yani hivi tu huko huko. Alafu eti uombe Mungu ajibu, hajibu. Hajibu kabisa. Bwana asifiwe sana. Mavazi ya rohoni. Sasa unisikie vizuri. Anasema enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Hakuna kitu mbaya duniani mwanamke uolewe na mjinga. Mimi nawaambia kwa sababu mwanaume anatakiwa awe na vazi la akili. Nisikie tu vizuri. Ndio maana pia ukiona kama mume wako anaanza ujinga ujinga, muombee, mtaumia. Yaani utaumia sana. Ukiona mume wako anaanza kufanya vitu ambavyo havina akili, muombee haraka sana, maana mtaumia wote. Mama utaumia, watoto mtaumia. Kwa nini? Vazi la rohoni la mwanaume ni akili. Amesema kwenye pote pale. Lakini pia heshima. Una mwanaume ambaye hajiheshimu, muombee aanze kujiheshimu. Mwanaume ambaye haoni haya. Jamani, muelewe vizuri. Jamani, mwanaume ambaye hana heshima anaweza hata pia akatukana mama yako ukiwepo hapa. Kabisa, anatukana mama yako. Yaani uko hapo wewe. Yaani wewe mama uko na mama yako pale, anakuja mume wako anakutukana wewe na mama yako. Kwa nini? Heshima hana. Sasa kama huyo mtu nisikie vizuri. Okay, nihame hapo. Nihame hapo. Wanaume wote vazi lao ni akili na heshima. Katika kitu ambacho mwanaume wanatakiwa, okay, na hii sio tu wanaume. Hebu soma Methali 11:22. Hebu soma hapo. Hii ya akili sio tu ya wanaume. Hebu soma Methali 11:22. Hebu soma. Sikilizeni hapo. 11:22. Sikilizeni hapo.
Kama pete ya dhahabu
Kama pete ya dhahabu, goldi,
katika pua ya nguruwe,
katika pua ya nguruwe, imekaa pale kwenye pua ya nguruwe,
kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
Umeona? Iko kote kote. Mwanamke uwe na akili, mwanaume uwe na akili. Mwanamke ni mzuri, ni mrembo, tatizo akili hamna. Ni kama pete ya dhahabu. Iko wapi? Puani kwa nguruwe. Tafsiri ya nguruwe ni mtu asiyejali. Anasema hivi, msiweke lulu zenu miguuni kwa nguruwe, maana watazikanyaga alafu wapige nazo wararue. Mtu asiyejali, ogopa sana. Una mtu ambaye hajali, ogopa sana, ogopa mno, ogopa sana mtu ambaye hajali. Umeanza biashara yako vizuri hapo, Inakwenda vizuri, mtu anakuja hapa kubutua. Ogopa sana. Ogopa sana kabisa, umebuni kabisa mradi wako na uanza hapa. Mwingine naye anakuja na rafiki yako, na yeye anaanzia hapo hapo ulipo, anakuharibia. Ogopa sana mtu huyo ni nguruwe huyo, ni kapigi kapoki yako. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo mtu asiyejali, yani okay, sio nguruwe nguruwe kweli. Biblia imeandikwa kwa mafumbo. Sio nguruwe nguruwe kweli. Tafsiri ya nguruwe ni mtu asiyejali. Fundisha watoto wako wajali. Fundisha mume wako ajali, hata ni kwa nguvu aanze kujali. Mwanamke mzuri, kuna watu kabisa ni wazuri kwenye kazi, lakini hawajali ile kazi inawapa nini. Anafanya kazi vizuri sawa, lakini akiwa kuingiza fedha kwenye ile kazi hana, anaumia tu, anaumia tu. Naelewa vizuri eh? Hebu niwafundishe kitu kimoja muelewe. Ujira wa mtu yoyote kwenye kazi yoyote haitakiwi ipungue 10% ya kile anachokizalisha. 10 mpaka 15 sana 20. Yaani kwa hivi, mimi leo hii labda nimeajiriwa kwenye kampuni kwa mwezi na waingizia mimi mwenyewe a single entity. Yaani mimi mwenyewe hivi naingiza labda kwa mwezi milioni 10. Mshahara wangu unatakiwa uwe milioni 1 au na nusu au 2. Mwingine kaajiriwa kwenye kampuni, ile kampuni kwa mwezi anaingizia milioni 10, wanampa 100,000 na ametulia, anaumia tu. Kisa ana shida, na shida. Unaangalia jamani, principle ya zaka sio tu ya watumishi wa Mungu, mpaka nyinyi. Mama, principle ya zaka ni watu wote, watu wote ambao ni watumishi. Sasa wewe ni mtumishi labda wa serikalini au wa kampuni fulani au wa mtaa, zingatia principle. Ndio maana asilimia kubwa ya Wakristo ni masikini. Kwa nini? Wanaacha hapa kwenye zaka. Naelewa vizuri eh? Mnaelewa? Hata kama umeajiriwa kwenye duka la mtu, huyo mtu unamuuzia duka wewe, sawa? Faida ya ile duka 10% yake ni ya kwako, hakulipi, toka, acha. Maana huo ni wizi. Bwana asifiwe sana. Umeona, hamfiki hatima kwa sababu vazi la akili hamjavaa. Hamna vazi la nini? La akili. Mnafanya kazi nzuri, mna vipawa vizuri, lakini ni dhahabu iliyo katika pua ya nani? Ya nguruwe. Unajituma kweli, jituma mno. Kidogo ni wewe tu, lakini njoo angalia malipo. Malipo yako ni yapi? Mimi ndio maana kwenye swala la uchumi siombei kila mtu. Siombei kila mtu. Mtu ambaye ni mwaminifu kwenye zaka tunaenda pamoja. Kwa sababu ni kazi kabisa. Yaani tuko, mimi nitakuombea afya, uwe na afya nzuri. Nitakuombea kabisa usife. Kabisa nitaombea kabisa na watoto wako wakue vizuri kwenye uchumi na vazi la akili. Nakupa principle ni kufungua katika uchumi uwe tayari kumtolea Bwana sehemu ya 10. Huwezi, siombi. Maana hutakufa. Naelewa vizuri eh? Ameweka principle hapa. Nenda angalia baadhi ya makanisa, watu ni masikini sana. Kwa nini? Mchungaji hasimami kwenye nini? Kwenye neno la Mungu kuwaambia watu mtoe zaka. Mimi nawaambia na macho makavu, mtoe zaka mfanikiwe. Na bahati nzuri hapa mnatoa tu. Ndio maana pia mnaona mnaenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Umevaa vazi gani wewe? Unapoingia mtaani, unaingia kwa akili. Kwa akili. Kuna mmoja juzi hapa alimtukana kabisa tu, kama angalia kwa huyu mjinga huyu hajui maisha. Maisha haya huwa anafanyaje? Yanazunguka hivi. Kuna siku atakuja hapa. Amenijia hapa, nimemfukuza. Kwa sababu juu kanitukana eti matusi. Niona matusi yenyewe. Nikatia papa. Kama yani kama sijasikia. Ushaona ile mtu unatukana alafu na yani kama hujasikia, lakini umeyasikia. Kasema huyu mjinga huyu hajui maisha yanazungukaga. Maisha yanazunguka hivi. Kabamizwa huko anakuja. Mtumishi kaambia, mimi si yule, nikamwambia ile tusi. Mimi si yule yule, si yule, si yule. How come leo uko hapa? Bwana asifiwe sana. Mizima ile.
Haleluya. Nikamwambia mimi si yule wewe mtukana. Leo imekuwaje? Nikamwambia sikiliza, makanisa yako mengi, nenda fata wengine huko. Bwana asifiwe sana. Ndio maana watu wenye akili, hata kama tumekasirishwa, tunadhibiti nini? Hasira yetu. Unadhibiti. Unajua pamoja na yote kuna leo na nini? Na kesho. Watu wenye akili sio wajuaji. Kuna sehemu wana cool down, wanatulia. Naelewa vizuri? Haleluya. Mnafelia wapi nyinyi? Mavazi ya akili hamna. Kuna vazi la heshima la rohoni, mheshimu kila mtu. Wewe umechagua unaheshimu wenye hela, wasio na hela huwaheshimu. Alafu siku unamkuta yule ambaye hana hela sasa, yeye ndio msaada wako. Alafu umemtukana matusi. Naogopa ukiingia kwenye anga ya maskini utalia. Maskini ambaye ulimtukana, si ndio? Alafu ukaingia kwenye anga zake, umekwisha. Yaani umekwisha. Yesu amekuja hapa duniani, cha kwanza anasema nimeitwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hawa masikini. Alafu nikwambie sifa ya kwanza ya Mungu kutembea na mtu awe maskini wa roho. Umeona? Sio tajiri wa roho, maskini wa roho. Ndio sifa ya Mungu ya kwanza hiyo. Sifa ya kwanza, yaani kama ni masikini, ni sifa ya kwanza kutembea na Mungu. Anasema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano kuliko nani? Tajiri kuingia wapi? Yeah. Sababu tajiri moyo wake upo wapi? Kwenye mali. Kwenye mali. Masikini moyo wake kwa Mungu. Kabisa anakuambia vyote namtolea Yesu. Mwambie sasa unamtolea nini? Hana. Haleluya. Haleluya. Ngoja upate kuone, ngoja upate. Usiniibie nini vyote wamtolea Yesu. Hauna vya kutoa. Ndio maana pia unaimba kwa moyo, vyote namtolea Yesu. Sawa, ngoja upate tukuone kama ni kweli. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie aina ya mavazi. Aina ya mavazi. Naomba unisomee kitabu cha Mathayo 1 mstari wa kwanza hadi wa 13. Aina ya mavazi ambayo unatakiwa uyavae. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Hii ni habari ya wanawali. Naomba usome alipata. Soma kwa vituo kabisa, yaani soma vizuri ili kila mtu akisikia aelewe.
Ndipo ufalme wa mbinguni
Ndipo ufalme wa mbinguni ndio.
utakapofanana na wanawali 10
Wako 10 ndio.
waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Tusikilize hapo.
Watano wao walikuwa wapumbavu
Ndio. Watano wao walikuwa wapumbavu, kunywa maji.
na watano wenye busara.
Na watano wenye busara. Wanawali walikuwa 10, watano wana akili, watano wapumbavu. Soma.
Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao,
Hawana ziada, hawana akiba. Endelea.
bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Ndio bwana harusi huyo.
Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao.
Ndio.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi.
Sikiliza hapo. Ndio, hayatutoshi. Mwenye akili kuna wakati anakuwa mchoyo, kwa sababu huyu kaambiwa beba mafuta asikii. Mwenzake amebeba. Endelea.
Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao
Shika njia, enda dukani.
mkaninunulie.
Mkajinunulie. Maana mwanzoni sisi tunanunua mkoa, sisi hatuna akili, wajinga. Lakini saa imefika na nyinyi nendeni mkanunue. Endelea.
Na hao walipokuwa wakienda kununua, Akaja, nao walikuwa tayari, wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Malizia. Malizia.
Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie.
Ehe.
Akajibu akasema, amini nawaambieni, siwajui ninyi.
Bwana akufungua. Ehe, maliza wa mwisho.
Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Hamjui siku wala saa. Vazi ambalo au aina ya kwanza ya vazi ambalo unatakiwa uvae katika maisha ya kufikia hatima yako ni vazi la utayari. Muda wote uwe tayari. Sawa sawa, eh? Yaani uwe umejiandaa, uwe umejiweka sawa sawa. Usiingie kwenye biashara kama hujajiandaa. Usiingie kwenye ndoa kama hujajiandaa. Mwenye akili, mwenye busara anajiandaa kwanza. Moja kati ya mistake, makosa ambayo mapasta huwa wanafanya ni kuwafundisha watu kwenye ndoa, lakini hawafundishi issue ya divorce, talaka. Kumbe kwenye ndoa mtu atakuwa afundishwe mawili, matatu. Afundishwe uchumba kwanza, afundishwe kukaa kwenye ndoa, lakini pia kutoka. Maana you never know, huwezi kujua. Uliyemuoa sio Mungu, uliolewa naye sio Mungu. Muda wowote anaweza akabadilika, akawa kichaa, akawa muuaji. Unaishiaje hapo? Sasa hawafundishi ingia kwenye ndoa, hawafundishi. Juzi nikasikia mtu kule wapi huku Usa Katiti kule, mtu amekatwa mkono, hiki hana hiki, kakatwa. Mwingine kapigwa shoka amekufa. Ndoa za duniani, lakini hawakufundishwa hawa maandalizi kwamba imefikia mahali kabisa mmeshindwana, kuna jinsi ya kutoka. Nanielewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Toka kwenye ndoa. Hata pia Mungu amekwambia utakuwa kiongozi, jiandae. Jiandae, weka maandalizi ili wakati huo ukifika uwe fiti, uwe vizuri. Bwana amekwambia nitakubariki kwa fedha, jiandae, weka mipango. Fedha yako inaelekea wapi? Mimi hela zangu zote zinaingia kwenye investment. Unikuti natembea mfukoni eti na hela zimejaa. Unikuti. Mimi hata wakija wavamie hapo kwangu hawakuti hata 100, hawakuti. Kwa nini? Najua hela yangu ikija inaingia pale, inaenda pale, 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 pale. Siku nina shida naenda huko, nachukua huko, nachukua hivyo. Nimeandaa mapema. Bwana amekwambia nitakuinua kifedha, umejiandaje? Umejiandaje? Bwana asifiwe sana. Yaani lazima uwe na utayari. Una mpango wa kufanikiwa, jiweke tayari. Uwe na moyo tayari. Uwe tayari kuingia upambane mpaka iwe. Vazi la nini? Vazi la utayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa wanawali hawa walikuwa 10. 5 wana akili, wana busara. 5 nyingine hawajajiandaa, wakafungiwa. Kuna wakati ukishaweka maandalizi yako, usiruhusu mtu aje aharibu, hata kama ana shida gani, hata kama yukoje, usiruhusu. Yaani nisikie tu vizuri. Moja kati ya vitu vinavyosumbua Wakristo ni akili kwenye asset, akili kwenye mali, watu hawana. Okay, hebu niache hapo. Tumalizie nyingine ya mwisho alafu tuingie kwenye maombi hapa. Vazi la pili, vazi la vita. Vazi la vita. Tena hapa ndo kabisa unisikie vizuri. Kama hauko tayari kuvaa vazi la vita, sahau kufanikiwa, sahau kubarikiwa. Maana ufalme wa Mungu tunaupata kwa nguvu, na wenye nguvu ndio nao teka. Vazi la vita. Hebu soma Kutoka 13 mstari wa 17 hadi wa 18.
17.
Kutoka 13 mstari wa 17 hadi wa 18. Okay, ngoja nisome. Anasema ilikuwa hapo Farao alipoacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza katika njia ya Wafilisti. Sikiliza, njia ya Wafilisti japokuwa ilikuwa ni karibu, maana Mungu alisema, yani Mungu anaongea mwenyewe, alisema wasije wakabadili nia watu hao, Hapo watakapokumbana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri wakiwa tayari. Kwa nini? Vita. Yaani Mungu kabisa, safari ya kwenda Kanani ni rahisi sana, ni ya siku chache, lakini hawana moyo wa vita. Hawana moyo wa vita. Kwa hiyo Mungu inabidi awazungushe wapi? Bara, jangwani, ili wajifunze vita. Jamani, nyote mnajua Israeli walimiliki Kanani kwa vita. Wakampiga Mhiti, Mperizi, Myebusi, Mhivi, wakampiga. Yaani Israeli, okay. Mpaka leo tunaona bado Israeli anapigana, anataka achukue nini? Palestina. Okay. Na hata hivyo tayari amechukua tayari. Kapiga Gaza kule amechukua. Kaambiwa hivi, wewe ili umiliki ni vita. Nisikize vizuri, hata kuwa na fedha, pata hela, ukiwa legelege hivi, utashika hata 100. Utashika hata 100. Wewe legea tu mtaani. Ifanye una moyo wa Mungu wakati Mungu mwenyewe huo moyo hana. Anaambia hivi, kuweni na mioyo ya nini? Ya vita, mpambane. Kabisa mtu analetewa kabisa fursa hii hapa, pambania. Anasema Bwana atatenda. Sikia, kuna vita ya Mungu, vita ya miungu na vita ya wanadamu. Vita ya Mungu inahusu wakuu wakuu. Mfano sasa hivi hapa, mimi niko vitani sasa hivi hapa. Na vita yangu tena ni hatari sana. Lakini vita yangu mimi naipiga kimungu. Napambana na hawa wakuu. Siendi mimi kama mimi. Namchukua Mungu na wawekea huyu hapa. Pigana naye. Alafu tuone nani anashinda kati ya Mungu na nyie. Kabisa niwaambia, rais ajaye sio Mama Samia. Sasa aendelee. Aendelee. Tunamwekea Mungu hapa, aendelee. Tandika. Piga nchi nzima mpaka mtu aelewe. Naelewa vizuri eh? Na hata usiku kwa mkia leo Bwana ananiambia napiga, narudisha mafuriko, narudisha. Naambiwa leo. Nisikie vizuri, ili umiliki uwe tayari kupigana. Ukija hapo huduma ya Kristo, nakupa Musbag. Nakupa Musbag. Unajua Musbag? Bunduki fulani hivi ambao inaenda. Musbag hiyo. Yaani risasi moja inapiga 10, yaani unaishatua. Kwa ukija hapa nakwambia Mama Heve, kamata Musbag hii. Tunakwenda kupiga. Usiangalie nyani uso, maana hutamuua. Kamata Musbag. Kamata ngobore. Kamata gobore. Chekecha, piga. Unapiga kweli, usiangalie uso. Piga kweli, sambaratisha. Usiangalie uso. Chekecha, piga. Aende huko, akuache ufanikiwe. Mimi nawafyatua. Nyie si mna moyo safi, mtamuona Mungu. Lakini kumiliki hamtamiliki. Maana kumiliki ni vita. Mwenye moyo safi atamuona Mungu ni kweli. Kumiliki amesema vita, war. Uwe na moyo wa vita. Utajenga nyumba, utakaa nyumba ya kupanga miaka 20. Maana hutaki kupigana wewe. Hutanunua gari. Hata ST hutanunua. Maana hutaki kupambana wewe. Hutakuwa na upako kwa sababu hutaki kufunga. Hutaki kukaa kwenye sheria ya Mungu. Tunakwambia usinywe bia, wewe unakunywa bia. Alafu unataka upako, upati upako. Upati silaha, unapambana, unapigana. Kabisa kabisa naambia hapa, wewe ni masikini. Nataka nikusaidie hapo utoke. Acha kunywa mapombe, anakunywa, utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe. Maana mimi sina roho masikini, nakusaidia wewe utoke. Sina, mimi siumwi, sina magonjwa. Nakupa sheria, nakupa kanuni, musbagi ili ushinde. Wajitia mjanja na kuacha, utajua mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka na wewe uwe na moyo. Muelewe jamani, kumiliki ni vita. Hata huu Kristo kuja hapa duniani, Yesu alipigana matusi, piga mawe. Sawa, lakini aliwashinda kwa damu yake. Anasema nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno ya nini? Na ushuhuda.
Lakini wewe Bwana mimi nafasi yangu naijua ya mwilini na sikoseagi, sikosei, yani sikoseagi. Ya roho pia naijua na pia sikosei. Nasema kila siku hapa, kaangalieni hata unabii ambao kule huwa unautoa. Hamna hata moja na ufeli. Najua nafasi yangu na wewe ujue nafasi yako. Uwe na moyo wa nini? Uwe na moyo wa vita. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Umeomba kabisa, okay. Mungu akupe connection ya watu. Amekuletea mtu. Okay, juzi hapa niliwaambia tuombe mtu wa generator, eh? Nakumbuka eh? Nakumbuka eh? Kwamba kuna mtu kabisa ameahidi kwamba kuna shughuli yake akianza atatoa nini? Generator hilo. Sasa angalia, tukaomba hapa wote hapa. Imekuwaje? Yaani huyu ndugu huyu alikuwa ana jambo lake la kufanya. Tukaomba vizuri. Bwana akamsaidia jambo hilo kweli akalifanya. Alafu akapigiwa simu na mtu. Huyo mtu anamfadhili milioni 1. Umeona? Imekuja kilaini tu. Akanipigia simu, mtumishi. Kaambia ndio, nipe habari. Mtumishi tayari nimepata. Kaambia lete maneno yako. Akaambia nimeshapata kabisa generator. Kaambia fanya haraka. Haleluya. Kaambia fanya haraka usichelewe. Naomba hiyo hapo sadaka. Ameshatuma milioni 1 hapa ya kununua generator kubwa. Tena inaitwa push and start. Sio yale ya unavuta mpaka mkono unauma. Hiyo unatia funguo. Imewaka. Lakini imekujaje? Tuliomba wote hapa. Si ndio? Bwana akaleta moyo wa vita kwamba kanisa zima tumshike huyu mtu mmoja. Tupate nini? Generator. Na waambieni nyingine hapa. Kuna marafiki wa faida. Sawa sawa eh? Kuna makanisa ya faida. Hili la kwetu hili ni kanisa la faida hili. Huja hapa kuingia hasara. Unakuja hapa umpate Mungu, ukafaidike. Anza kuplani, piga maombi, Bwana anafanya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio pale uwe tayari. Nikwambia njoo tuombe, njoo. Vunja hapa, vunja. Na hata leo pia tunawaombea. Tunaombea na leo pia tunaombea, tunahamishia vita pale pale. Yaani sisi tufanye sehemu yetu, sawa eh? Tufanye sehemu yetu. Alafu Mungu awainue ibaki kwao. Sawa sawa eh? Lakini hawa ni watu ambao mioyo yao ni mema, kama tu ameweza kufanya hili dogo, sawa eh? Kama tu hili dogo, nyinyi mnajua, sawa eh? Mnajua makanisa yetu mnayajua. Si mnayajua vizuri? Masisi mnajua makanisa yetu haya? Mtu kutoa milioni, si mnajua eh? Si mnajua eh? Sasa hiyo nini? Ni ishara ya moyo ulio mwema. Na wewe pia hapa unataka Bwana kufungue, kuwa na moyo ulio mwema. Umeingia nadhiri yako, fanya. Bwana atakwenda kuinua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lazima tuvae mavazi ya vita na tufike hatima yetu. Hakuna kufa masikini hapa. Hakuna kufa masikini. Utake mwenyewe tu. Yaani utake mwenyewe. Simesikia hapa. Watu wanashuhudia. Ninyi hamjui. Hebu tu niwashuhudie. Wanaofunguliwa mtandaoni huko ni wengi, yani ni pakubwa. Yaani mpaka sema hivi hivi, hawa watu wangu hapa wana shida gani? Ni nini lakini? Yaani mpaka hivi ni nini? Yaani kuna watu ambao kabisa wala hata hatuko nao hapa, lakini wanafanikiwa, wanaenda kweli. Sasa hapo kwetu pana hao wana nini hawa? Lakini najua kumbe hawa hawasikii, kuna baadhi yao hawasikii. Unaambia kaa hapa, hakai. Wa kule uongei sana, kaa hapa, ameshakaa. Fanya, amefanya. Jamani, hata pia hawa wa audio si wajuzi tu hapa eh? Si wajuzi, si ndio? Mmesikia hapa wanashuhudia. Mtu alikuwa na nyumba yake iko hovyo hovyo, ameingia tu hapa miezi mitatu nyumba kaua yote. Mnaelewa eh? Kaingia tu juzi, si mwasikia hapa wenyewe. Huyu alikuwa miaka yote hapana apate scholarship, kapata, kaingia tu juzi. Kwa nini? Watii. Kaa hapa, amekaa. Mguu pande ameweka, mguu sawa ameweka. Wewe unaambiwa haya, mguu sawa, upiga pande. Ukaambiwa Pastor, mtu anaambiwa haya, Mbele, mbele, tembea, arudi nyuma. Hatuendi, hatufiki. Nikwambia mguu pande, piga mguu pande kweli taa. Sio mguu pande upige pembeni huku. Mguu sawa umeweka huko huko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi nataka leo tuombe. Kuna maono ambayo pia nimeonyeshwa. Kuna maono ambayo nimeonyeshwa na pia sina budi kuyasema. Nimeonyeshwa kwamba kuna mengine tayari ambayo tayari nafikiri baadaye nitaka kwenye mtandao. Nimeonyeshwa mafuriko yanakuja. Watumishi wa Mungu walioko Tanzania wanajifanya wana akili sana kuliko Mungu, wanajifanya wanajua kutukana watu wa Mungu. Mungu sasa amekasirika, amesema narejesha ile mvua ya maafa, narejesha. Nikaona maeneo ya vijijini kule mafuriko yanapita yanapita na mashamba, barabara zinaharibika. Nikaona kabisa miundombinu ya umeme, manguzo yanakwenda chini, waya zinakuja chini kabisa. Nikaona ni mvua za maafa zinakuja tena. Kaambiwa muda sio mrefu zinakuja, ila waambie watu wako wakae vizuri. Kama mtu ana mashamba yake akatengenezee vizuri, maana zinateremka. Kwa hawa ambao wanashughulika na mambo ya madini, waweke mazingira vizuri, maana inakwenda kuteremka. Ndivyo nilivyoonyeshwa. Na pia nikaambiwa nisiwafuate hawa nini ya makanisa haya ya duniani haya. Maana ilikuwa mimi nayafuata, kaambiwa usiyafuate, wao ndio wakufuate, wao usiyafuate. Ndivyo nilivyoonyeshwa. Kingine pia nikaona kuna baadhi ya watu hapa kanisani hawana macho ya kuona. Yaani hawajui kutabiria maisha yao. Nikamwona huyu pia, huyu. Nampa hesabu. Namwambia pangilia hizi namba. Hawezi. Panga namba hizi. Hawezi. Mpaka nikamwambia sasa ukichukua namba hizi unapanga hivi kwa kufanana. Rudia tena. Nikampa 5 5 5. Basi apanga kila mstari 5 zishuke. Ananipangia hivi, ananipangia hivi, ananipangia hivyo. Sasa ukiona issue ya namba kwenye ndoto ni mambo ya unabii na utabiri. Kwa hiyo nitakuombea leo pia hapa. Bwana akuwezeshe kutabiri, maana Bwana ana mpango wa kukuinua. Sasa unapoinuka alafu ukiwa haujui kutabiri, hujui kuona, tayari hiyo inakuwa ni shida nyingine. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nikaona pia kuna uhalifu pia unakuja. Nikaona macho ya damu, macho yenye damu. Nikaona mtu ana macho makubwa alafu yana damu. Alafu huyo mtu ana majina ya dini ya Kiislamu, ni muovu. Nikaona waovu wanaingia, wanafanya uovu. Na hao watu majina yao yana asili ya Uislamu na ni waovu. Sio kwamba Uislamu ni uovu, hao watu wana majina hayo. Na kabisa mmoja wao ni mweusi, mweusi hivi, alafu anavuta bangi sana. Nimemuona kule kwenye ndoto kwamba anafanya mambo hayo. Kwa hiyo muwe makini na nyumba zenu, kuna uovu unakuja. Usitoke nyumbani hujafunga mlango. Usiachie watoto wako ovyo ovyo. Okay. Watoto wako hao pia uangalie. Sababu pia nafikiri jana niliongea hapa, nikaombea hapa watoto kuhusu roho za mauti na vifo. Bado zipo. Watoto bado wanaviziwa. Uwe makini na mtoto wako, usimwachie atembee ovyo, watambeba utalia. Uwe makini sana. Ndio maana Mungu ameniambia niwaambie pia, muwe makini na nini? Na watoto wenu. Nimeomba hata jana hapa nikamwambia tena hao watoto, Mungu awasaidie. Lakini na wewe pia mzazi, kaa kwenye nafasi yako. Usijiachie tu, umekaa hapa, mtoto yuko mtaa wa pili huko hata haujui. Lazima ujue umekaa hapa, mtoto yuko wapi? Sio unakaa hapa kabisa, kuna mmoja hapo mtaani. Mama yuko huko ndani, mtoto anakoswa na nini hizi gari za nani, Isuzu hizi za mchanga hizi, anakoswa. Mama yuko ndani, akasema huyu mama atakiwa alangwe makofi matatu ya nguvu kwa sababu hana akili. Yaani apigwe kofi tatu za nguvu pa pa pa. Alafu aende ustawi jamii. Kwa sababu hana akili. Unakaaje ndani huko? Mtoto yuko katikati hivi barabara hivi. Yuko hapo hivi. Mama amekaa ndani huko. Baadaye mtumishi, mapenzi ya Mungu, Bwana ametoa, Bwana nini? Bwana mfaje? Ametoa na kutoa. Sasa ametoaje hapo? Ametoaje hapo sasa?
Wewe ndio umemtoa. Yaani wewe ndio umemtoa. Yaani nilikasirika nikasema, yaani huyu mama laiti angalikuwa ni mke wangu, ningemtandika pale pale makofi ya nguvu, aende ustawi wa jamii akashtaki huko. Yaani kuna wamama wazembe kweli, yani wazembe kweli, yani kwa watoto. Sio angalifu kabisa. Mtoto amekaa kule, anachukua takataka, anakula tu, anakula tu, anakula tu. Baada ya mtoto anaumwa tumbo. Tumeshaambia mtoto wangu huyu ana shida ya tumbo. Kaachia mtoto ameenda huko amekula takataka anaumwa. Bwana asifiwe sana. Na nitaombea waume zenu wapate kichaa cha kuwatunza. Yaani nitaombea waume zenu yaani wapate kichaa ili wawatie adabu. Bwana asifiwe sana. Nitawaombea waume zenu kabisa wapate hiyo, wapate nini? Wapate kichaa. Wakikuona tu umelegalega akufuate, akutie kofi ili. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo muwe tu waangalifu na watoto wenu. Sawa sawa? Muangalie watoto, Mungu aweze kuinua. Basi naomba usimame kwanza tuombe. Nataka tuvue mavazi. Naomba usimame. Simama vizuri tu hapo ndipo kwa miguu yako. Simama vizuri, simama vizuri, simama vizuri. Nataka tuombe kuhusu habari ya mavazi. Tunavua mavazi yote ya masikini, mavazi ya magonjwa, mavazi ya kuanguka, hakuna kurudi nyuma, hakuna kufeli, hakuna magonjwa wala hakuna shida. Tunayavua hayo mavazi kwa damu ya Yesu. Sema, ninavua mavazi yote ya umasikini, ninayavua kwa jina la Yesu. Mavazi ya magonjwa, sema ukimaanisha tena ufanye kabisa kwa vitendo. Sema, ninavua mavazi ya magonjwa, ninayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mavazi ya umasikini, mavazi ya ufukara, ninayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mavazi ya kuibiwa, ya kutapeliwa, ninayavua kwa jina la Yesu. Mavazi ya kuonewa, ninayavua kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 vua, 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 vua. Omba, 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 omba. Ninavua, ninavua, navua, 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 navua. Mavazi ya kuonewa, nayavua, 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 navua. Oh, navua, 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 navua. Mavazi ya umasikini, ufukara, navua, navua, navua. Ibilisi toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Achia maisha yangu. Navua hayo mavazi yako. Ninayavua, navua, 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 navua. Vua, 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 vua. Omba, omba, omba. Kila mmoja omba, omba. Vua, vua, vua. Mavazi ya magonjwa, vua, vua. Hakuna kuumwa hapa, hakuna kuumwa, hakuna kuumwa. Wewe wala mwenza wako wala mtoto, hakuna kuumwa. Mavazi ya mauti, vua, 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 vua. Hakuna kufiwa, hakuna kuzika, hakuna, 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 hakuna. Navua, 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 navua. Mavazi ya mauti nayavua kwangu, kwa mke wangu na watoto, kwa kanisa. Navua, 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 navua. Omba, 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 omba. Vua, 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 vua. Omba, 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 omba. Vua, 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 vua. Kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ninavaa mavazi ya kufanikiwa, mavazi ya baraka ninayavaa leo kwa jina la Yesu. Mavazi ya kupiga hatua ninayavaa leo kwa jina la Yesu. Mavazi ya hatima yangu ninayavaa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba ukivaa, omba ukivaa, omba ukivaa, omba, omba, kila mmoja sema navaa mavazi. Kila mmoja omba, omba, omba. Vaa kwa damu ya Yesu, uvae kwa damu ya Yesu. Mavazi ya kupiga hatua, mavazi ya kubarikiwa. Omba, omba leo, omba, omba, omba. Maana Bwana anasikia, Yesu anasikia, Yesu anasikia, anakusikia sasa. Omba ukimaanisha mavazi, mavazi, mavazi. Mavazi ya kubarikiwa, navaa, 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 navaa. Omba, omba, omba. Omba kila mmoja, omba, omba. Usikae kimya.
Kule kwenye video usikae kimya, omba kabisa, vaa, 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 sema na vaa mavazi, omba kabisa, omba ukivaa kwa damu ya Yesu, omba, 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 vaa mavazi, vaa mavazi ya kufanikiwa, mavazi ya Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ukafanikiwe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema navaa mavazi ya vita, navaa vazi la vita. Kila anayenigusa akutane na upanga. Sema navaa vazi la vita, kila anayegusa maisha yangu akaanguke kwa jina la Yesu. Kila anayegusa uchumi wangu, fedha zangu, watoto wangu akaanguke kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa ninampiga yule adui anayenifuatilia katika ulimwengu wa roho, ninampiga kwa jina la Yesu. Sema nashika silaha na mkatakata vipande vipande, anguka, anguka. Sema umia, umia kwa damu ya Yesu. Hebu omba, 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 muumize, muumize, aumie, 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 anayekufuatilia aumie, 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 aumie kwa damu ya Yesu. Anayefuatilia ndoa yako ili aiangamize aumie. Anayefuatilia fedha yako aumie, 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 aumie kwa damu ya Yesu. Aanguke, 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 aanguke katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakwenda kuomba sasa kwa ajili ya watu wa hatima yenu au watu wa hatima ya uchumi. Bwana akaende kwa wako wawili. Hebu kila mmoja tuwaombee katika shughuli zao zile za uchimbaji. Bwana akasimame nao, Bwana akawainue, wasipite kwenye hali ngumu na wafanikiwe. Kila mmoja tunakwenda kuombea. Wako wawili, ni mwanaume na mwanamke. Wako watatu, wanaume wawili, mwanamke yuko mmoja. Hebu tuombe kwa ajili yao, kila mmoja omba, maana Bwana akiwainua umeinuka. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, karabasika rababasako torianda rabasika, katika jina la Yesu. Baba, naomba kwa ajili ya kundi hili la watu hawa, kuanzia sasa ninainua silaha ile ya vita, nikipiga kwa damu ya Yesu, nikipiga wachawi, nikipiga ushirikina, nikipiga, napiga, napiga, napiga wanaozuia, wanaozuia wasifanikiwe, wasifike hatima, napiga, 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 napiga katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu inaachilia moto ukapike wale waliotumwa ili kuzuia ule mradi usiendelee, wale waliotumwa ili kuachilia fitna, kuanzia sasa inawaondoa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, na wakausha kwa damu ya Yesu, wakauke, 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 wakauke. Mapepo, majini mliotumwa ili kuzuia, na wakausha, na wakausha, na wakausha, kauka, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Shika macho yako, shika macho yako vizuri, alafu ukiwa umefunga macho, haleluya, sema: Ee Yesu, naomba unifungue macho yangu ya rohoni yaanze kuona, macho yangu ya mwilini yaweze kuona. Ee Yesu, naomba uniponye macho yangu yapate kupona, ili nione njia inayonipasa kutembea. Kaa kimya. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya macho yako ya rohoni sasa yakafunguke kwa damu ya Yesu. Macho yako ya rohoni walioyafunga kwa mazingira, waliofunga kwa uchawi, na yaondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu kila vifungo ambavyo vimefunga hayo macho, ninaondoa kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia hayo macho, achia, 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 funguka, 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 funguka hayo macho, hayo macho yafunguke, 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 funguka, funguka, funguka katika mazingira, macho yako yafunguke, Uanze kuona fursa za uchumi, uanze kuona hatua za uchumi, uanze kuona hatua za afya, uanze kuona kupiga hatua katika maisha. Macho yako ya mwilini kwenye mazingira, funguka, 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 ukaone zaidi katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Kuna wengine kabisa ambao tayari wametuma zaka zao, tutaomba kwa ajili yao, Bwana aweze kuwafungua, Bwana aweze kuwainua zaidi. Kuna wengine kabisa kwenye mtandao wa YouTube wanatuma sadaka zao na zaka. Naomba leo kwa ajili yenu wote, na Mungu atakwenda kuwainua. Hakuna ambaye amejiunganisha madhabahu hii alafu tukamwacha nyuma, lazima ufanikiwe. Basi naomba watu hapo ulipo, nyoosha vizuri hapa mbele sadaka yako. Zaka unashika na mkono wa kulia, ya kawaida mkono wa kushoto. Nyoosha hapa mbele tu vizuri ukiwa umefunga macho. Ukiwa umefunga macho yako vizuri, elekezea hapa kwangu. Kaa tu, kaa tu. Hapa kwangu, elekezea hapa mbele. Haleluya. Na kule kwenye mtandao pia hivyo hivyo unaelekezea kwenye kamera. Kwenye kamera hapa ili niombe kwa ajili yako, Bwana afungue. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana Yesu, ninaomba sasa kwa ajili ya kila mmoja aliyeshika zaka yake, aliyeshika zaka yake katika audio. Baba, naomba kwa ajili yake sasa ukamfungue, ukamlinde, ukamwondolee roho za hasara, roho za wizi, utapeli, kuanguka, zikamwachie kwa damu ya Yesu. Walioachilia zaka yao katika video, Baba, naomba sasa ukawafungue roho za wizi, utapeli, maanguko yakawachie katika damu ya Yesu Kristo. Waliachia zaka katika mtandao wa YouTube, Baba, ukawafungue kwa damu ya Yesu Kristo. Hapa Arusha, Bwana akufungue, Bwana akuepushe na roho za wizi, utapeli, maanguko katika jina la Yesu Kristo. Roho ya umasikini na ikuachie, na amuru ikuachie. Hakuna umasikini, hakuna shida, hakuna ufukara kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna ufukara kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna, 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 hakuna. Baba, naomba sasa kwa ajili ya huyu ambaye ameachilia hazina yake. Bwana Yesu, yake ni shukurani kwako. Bwana Yesu, mwingine ni kwake ni nadhiri. Baba, naomba sasa ukamfungue, ukamfungue katika biashara yake, kwenye kazi yake, masomo yake, ukamfungue katika ndoa yake, katika uchumi, katika afya, ukafunguke. Funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninaamuru funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu. Malaika afunguaye, malaika afunguaye apite mtaani kwako, apite mtaani kwako, apite mtaani kwako, katika nchi, akifungua, akifungua. Baba, pia naomba kwa ajili ya yule ambaye siku ya leo hakujaliwa pia kuona hazina, Baba, ukamfungua na yeye, usimwache, usimwache, maana amepata moyo ulio mwema, moyo wa ibada. Usimwache, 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 usimwache. Funguka kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ufunguke kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Naomba usimame. Simama kila mmoja umshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Lakini pia wiki inayokuja ikawe ni wiki yako njema, ikawe ni wiki yako ya kufanikiwa, ikawe ni wiki yako nzuri ya baraka. Kila mmoja nataka usogee mbele za Mungu. Omba kila mmoja. Baba, tunakushukuru Bwana, asante kwa ibada ya siku ya leo. Bwana, asante maana siku ya leo tumekuona wewe, tumeuona mkono wako. Baba, nakushukuru Bwana Yesu, asante kwa uweza wako. Asante Bwana Yesu kwa nguvu zako siku ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakuja kwako saa hii ya leo nikimbariki huyu mama, nikimbariki huyu baba, nikibariki hawa vijana, nikibariki hawa watoto, nikibariki katika audio kwa damu ya Yesu Kristo kule YouTube, inaachilia nguvu ya baraka kwako ipite kwa damu ya Yesu. Wiki hii ikawa ni wiki yako njema, wiki yako ya kufanikiwa, ukafanikiwe, ukapiga hatua, ukafanikiwe, ukapiga hatua. Na ondoa roho za malipizi zikuachie kwa damu ya Yesu.
Taarifa mbaya wiki hii nazifuta zote kwa damu ya Yesu. Taarifa yote mbaya nafuta kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninaachilia taarifa iliyo njema katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kuanguka, hakuna, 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 wala hakuna kuangushwa. Watesi wako wanaokutafuta wakuachie na washindwe kwa damu ya Yesu, na washindwe kwa damu ya Yesu. Ukapiga hatua na ukavuke kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amen.